Ulianza lini huu mradi wa kujenga ghala?
Huu mradi tulianza tarehe 4 mwezi wa 4 ndio tulikabidhiwa site mwaka jana 2019.
Mwaka gani? Na kwa mujibu wa mkataba wetu tunatakiwa tumalize lini?
Ilikuwa uishe tarehe 5 mwezi wa 11
Mwaka gani? Taja miaka iko mingi bana.
mwaka huo 2019.
Okay, sasa imekuwaje?
Ilishindwa kukamilika kwa wakati kwa sababu kipindi tumeingia site tulikutana na hali ya hewa ambayo sio rafiki.
Ilikuwaje?
Mvua zilikuwa kwa kweli ni nyingi mno, kwa hiyo tulishindwa kupata mchanga kwa wakati. Sababu toka nilipofika mwezi wa 4 tulikuja kupata mchanga mwezi wa 6 tarehe 30 ndio kuliweza kuingilika kile eneo la mchanga. Hii ikawa ni moja ya sababu. Sababu ya pili ikawa malipo na certificate ziko za aina
Ya malipo usiliongelee. Mimi si mwenye malipo.
ndio.
Kwa hiyo unataka kunisemea kama sijakulipa? Haya, tuendelee. Hilo la malipo sio kitu. Kwani wenzio wako hawajalipwa? Haya, endelea. Sababu ya tatu.
Sababu nyingine tena, mvua za mwaka huu zilianza mapema. Kuanzia mwezi wa 9 ni mvua mpaka leo hii tunavyoongea.
Mvua tumeshasema, tumeshaelewa. Mvua tayari. Haya, sababu nyingine ya tatu.
Sababu nyingine sina zaidi ya hizo mbili ambazo ndio sababu kuu.
Okay, sasa nimeangalia kazi yako ya ujenzi wa ghala hapa kijiji cha Msolwa Ujamaa, na kijiji kina jina zuri na historia nzuri.
Ndio. Solo jamaa. Yes.
Kwa ujumla wake, mimi kama katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo sijaridhishwa kabisa na kazi yako.
Ndio.
Wewe umesema kazi iko 80%, lakini mimi naona kama tuko 50%. Hata tukizidi sana labda 70, tukizidi sana. Kwa ujumla sijaridhishwa na kazi yako bwana mkandarasi. Muda wetu unaisha.
Ndio.
Na mimi nataka kabla tarehe 30 Aprili unikabidhi jengo langu.
Ndio. Mradi.
Sawa?
Sawa, sawa.
Ili jengo unanikabidhi mimi, mimi ndo mwenye jengo.
Najua.
Sawa?
Sawa.
Sasa niahidi nije lini sasa nichukue jengo? Kuchukua sio kumaliza kazi, kuchukua. Kabla tarehe 30 Aprili ya mwaka huu 2020. Nije lini? The earlier the better. Wewe niambie tu tarehe 10 njoo, au baada ya Pasaka mzee njoo. Mimi nakuja hapa. Hata kama ni Pasaka yenyewe wewe niambie nakuja hapa. Haya niambie.
Ili nitakuwa tayari kabisa kutoka
Useme nafikiri, sema lini.
tarehe 15 nitakuwa tarehe 15 nitakamilisha kabisa kila kitu.
Ukifikiri na maana huna uhakika. Tarehe 15 ya mwezi gani?
Ya mwezi wa 4 mwaka 2020.
Ya mwaka gani? Wajumbe mmesikia hilo? Tumeahidiwa tarehe 15 Aprili 2020 tuje tuchukue jengo letu. Kwa mimi nitakuja tarehe 16. Sawa?
Karibu, karibu sana.
Mkurugenzi umesikia? Habari ya kuongezea muda hapa mimi hapana. Hiyo hamna habari ya kuongeza muda. Haupo. Tutamuongeza nani? Wananchi, habari zenu kwanza.
Salama.
Mimi naitwa GERALD KUSAYA, katibu mkuu Wizara ya Kilimo. Leo nimekuja kuwatembeleeni kuangalia hii skimu ya umwagiliaji maji ya kijiji cha Ujamaa cha Msolwa. Historia ya kijiji chenu ni nzuri sana katika nchi hii, kijiji kinachofanya vizuri sana. Na mimi nikawa nimevutiwa nije nione huu mradi wetu, hii skimu ya umwagiliaji inaendeleaje. Tumekagua wote, tumetizama wote. Mkandarasi anasema yuko 39% tu. Binafsi sijafurahia hata kidogo. Yaani nimekerekwa. Nimekerekwa na huu mradi na jinsi tunavyoenda. 39% ni kidogo sana cha muda uliobaki. Huyu anatakiwa kesho kutwa anikabidhi. Yaani baada ya siku tatu kuanzia leo, si ndio? Tarehe 30 mwezi wa tatu.
Ndio tatu.
Tarehe 30 mwezi wa tatu wa mwaka huu 2020 natakiwa nije nikabidhiwe huu mradi. Na leo ni tarehe 28. Bado tuna siku ngapi? Siku mbili. Sasa je, kutafanyika maajabu gani siku mbili mimi nije nikabidhiwe huu mradi? Huko 39% mpaka uje ufika 100% huo umeshakamilika. Bado tuna kazi ya ziada. Sasa sijui atafanya miujiza gani, kwa sababu mimi nataka kesho kutwa, mimi tarehe 1 mwezi wa 4 nakuja hapa kukabidhiwa mradi. Sasa hii habari ya kwamba tuongeze muda, mimi kwangu sina huo muda. Huo muda wenyewe uko wapi? Hizi fedha zenyewe mnajua zimetolewa na wafadhili. Mfadhili anachotaka ni kuja kuangalia mradi umekwenda. Sasa hivi visingizio vya mvua, kwani wakati tunakukabidhi mradi mwezi wa 8 kulikuwa na mvua? Sasa ulifanya nini mwezi wa 8? Sio mwezi wa 8 ndio ungekimbia sana. Sasa hivi ungekuwa umeniambia, kwa sababu wewe ukifika site lazima uangalie maeneo yako yalivyo. Mwezi wa 8 tayari hiyo na miwa ya wananchi ingekuwa imevunwa. Kwa hiyo na unatizama sasa na maeneo yako, na wewe unawapa kipaumbele, kwa sababu historia lazima uijue ya eneo lako. Mwezi wa 8 tungeanza maeneo yale ambayo tunajua kabisa mvua zitaleta shida kipindi hicho, mvua zikija.
Alafu leo sasa tungekuwa tunafanya kazi za huku juu ambazo hatuwezi kuhitaji mpaka pengine uwepo wa mvua usingeweza kuwa umetuathiri. Sasa mwezi wa 8 yupo hapa mkandarasi, yupo tu anazurura tu. Ukimuuliza anasema anatafuta pesa, sio anaitafuta wapi. Sasa tulidhani kwamba unapoingia kazini anza kazi, pesa sitakukuta huko kazini. Sasa wewe umepewa kazi alafu unaenda kaa nyumbani unasubiri. Serikali imeniambia nasubiri kwanza nipate hela ndio uende kazi site. Tunachelewa. Tungefika mwezi wa 8 unaanza kazi, sisi pesa kutoa pesa sio tatizo. Pesa serikali inapokupatia kazi ina maana pesa ipo. Ulishaona pesa serikali inatoa kazi bila pesa bwana? Kwa hiyo na serikali inapokuja sasa, sisi tunakuja, mimi ndo mlipaji mkuu. Mimi ndo natakiwa kukulipa wewe. Sasa ninapokuja site, ninapoona kazi imekaa vizuri ndio unanipia moyo na mimi niweze kukulipa. Sasa leo 39 utakuja kesho gongo ofisini kwangu unasema naomba pesa. Utakuja hujanivutia. Kwa hiyo sijui tufanye muujiza gani baada ya siku mbili mimi niweze kupata mradi. Sijui. Hebu niambieni. Maana mimi nataka kesho kutwa tarehe 1 mwezi wa 4 nije nichukue mradi wangu. Haya niambie. Usete sababu za mvua kunyesha, miwa imekatika na vitu gani? Wewe useme tu kwamba bana, kwa kweli katibu mkuu ikifika tarehe 1 mwezi wa 4, mimi naomba tu nijiuzuru, nikukute na barua yako hapa kwamba naomba niache kazi. Tutatafuta mkandarasi mwingine, kwani lazima ninyi tu ndio mfanye kazi? Mbona we have plenty of wataalamu? Hebu niambie, wewe una sababu gani sisi tusikunyang'anye kazi? Na tukunyang'anye hivi hivi, huu usumbufu uliotupatia nao na gharama yake, si ndio wananchi? Hawa wananchi wanachotaka, si mnataka mradi? Haya maelezo haya ninyi yanawasaidia chochote? Utetezi huu unasaidia? Wananchi hawa wana hamu sana ya huu mradi. Wanachotaka kuona maji yanapita, yanaingia mashambani kwao, kilimo kinaendelea. Sasa leo ukiwaambia wananchi hatujavuna miwa, hatujafanya nini? Mwananchi sasa hivi kweli anaweza akatoa mua wake, atoe apeleke wapi? Kiwanda kimesimama kwa muda. Na kiwanda kufunguliwa kiwanda tena cha Kilombero mpaka mwezi wa 5, si tarehe 10 na ngapi? Sasa hapo katikati tutakuwa tunafanya nini? Na muda wako sitakuwa umeshaisha. Wewe utakuja sasa kufanya nini? Kwanza utakiwa atakuwa haruhusiwi tena kuja huku.